Ni katika ada la si Waislamu, jambo la mzuri la kupendeza Waislamu wakijikusanya, hilo jambo ni maneno ya Mungu yanataka kufanyika pale. Huwa Waislamu wanakuwa wanapendezwa waanze na kufungula ile mkutano wao na yale yale maneno ya Mungu, ili kile kikao chao kiwe kimebarikiwa na maneno ya Mungu. Na sie hatutakuwa na budu kumtwala umoja katika watoto zetu wa Kiislamu alishabahatika kusoma ile Qur'an na kuwewa mkichwa, na sio wamalimu zao ndio tushawacharashi. Sasa ule mtoto tamwambia akuye hapa asome tu kiloko katika baadhi aishasoma, afu mwaka moya na mkutano uwanje. Karibu Yahya usome baadhi ya aya, ala atakuwezesha. Jikali pale.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا.
To Sheikh, Allah kuhifadhi na kuchunge na shibote, amin. Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Kila sifa njema kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, na sala na amani zimwendee Mtume Muhammadi. Ama baada ya hayo, bandugu bapendwa, kama gisi muna masiku mulishambiliwa mahala hapa piko mkutano wa dini, na leo sasa ile mkutano unaanja mwaka moya. Sasa kila mahala ulipo, madama mamikro hizi na kufikishia sauti, Baislamu wanakuitisha ukuye. Papa unanisikiliza, mama unanisikiliza, mabiana mwe wote munanisikiliza, mukuye kumkutano wa Waislamu. Ni mkutano wa amani, wa upendo, wa huruma, batu bote munaitishwa mkuye. Kuna mafunzo madogo yatatoweka. Baada ya mafunzo madogo tutafungula mlango wa maswali na majibu. Ile maswali zote zenye mko nazo ziandale sasa, uye ujiulizie, batakupa majibu sahihi. Atuyaanja sasa mkutano kwa moya. Funguleni masikio, muyache wazi, mufate mafunzo yanataanja tu mumuda, na baadaye utapewa nafasi na we ujiulizie bile vyenye ufahami yake, ufahamishe kisahihi, ufahamishe kiukweli.
Una haki, una muda mrefu, kuna mafunzo fulani ulifunzwa. Huu muda sasa kuna ingine mafunzo inakuja. Chukua ile ulifunzwa kama miaka yote yenyewe kuna uweji. Na hii muda kuna mafunzo ingine inakuja, usiwe mubishi mubishi. Wewe mwenyewe kwanza uverifie. Hivi nifunzo ni vya kweli? Hivi amupe inafunzwa ndio vya kweli? Utakuta kuna kimondo cha kweli kushinda kenzake. Na wewe mwenyewe ndio utakuwa jiji ya gisi ulifunzwa kama mwanzo na sasa hivi unataka kufunzwa. Kuna mada iko inapitika sana. Mada ya uungu wa Yesu. Hii mada sio Waislamu tunajisemea kwa kinywa kipana, tunasema kwa wazi, tunaamini mia yulu ya mia Yesu hakuwahi kuwa Mungu katika maisha aliishi. Yesu si Mungu, tunaamini vile. Na mwenye anaweza kuwa naamini na kama hivyo hivyo anapatia. Mwenye hajabahatika kuamini hivyo, oh, unaomba unakosa. Kwa nini hauamini kama Yesu sio Mungu?
Kaona hapa sasa leo. Kwa hiyo usiulize swali mbili, tuende kwanza moja moja. Mzee anasema hivi, nyinyi mnajifanya watakatifu wenye haki. Kwanza neno kukritikia madini, nadhani ningeomba uikosoe. Nadhani toka tumeanza hapa hakuna dini yenye tumetokana hapa. Sijasema Katolike, sijasema Protestant.
Tunasikia baporo.
Ndio nimekuza ndio dini yako umeniambia uje mporo. Mimi sijasema mporo anafanya nini? Nimesema tu hivi mporo inatokana na neno mporomoko. Ndio umeniambia wewe.
Haina shida.
Lakini kusema kwamba tumekuja kutokana na dini za watu, sio. Na Mungu anatukataza kwenye Qur'ani. Anatuambia kwamba waite watu kwa hikima na mawaidha mema, sio kuwatukana wao au kutukana dini yao. Sisi tumekatazwa hilo. Kwa hiyo tunaenda kwenye swali lako. Swali, naam.
Samahani kidogo. Nasikia mnasema kama baporo banaimba hivyo vilitokea wapi? Usiku mzima nasikia kama nalalamika lalamika.
Tutaenda kwa hiyo nayo. Twende moja moja mzee. Maana jisikie huru. Feel free, feel at home. You are welcome. Hapa mzee umefika tena ku sante mentale. Sante mentale hii inatunza ni magonjwa ya imani, sio magonjwa ya kichwa. Maana mwenye kuwa na magonjwa malaria ya imani tunampa kidonge hapa hapa. Sasa tunaenda swali la kwanza. Mzee anasema hivi, ninyi Waislamu mmekataa haramu ya kula nguruwe. Na mzee kweli amekiri haramu ya kula nguruwe tumekataa. Lakini anaona kwamba mbona kuna kingine mnafanya, mnaoa wake zaidi ya mmoja, mnapiga wawili, mnapiga watatu, mnapiga wanne. Kama sijamuita mwalimu, Shetoma jiandae. Jiandae na usisimame. Unajua kwa masomo tumesoma hiki kidole kinaitwaje? Msomaji nisaidie hiki kidole, tumekiita je kidole? Ha?
Dole gumba.
Kidole gumba, maana kidole cha wanaume. Sawa, Kiswahili mwepesi.
Naam.
Hivi vinavyobaki baki vinakuwa vidole vya na kike.
Naam.
Kusema kwamba gumba inashindikizwa na hivi vinne.
Vinne.
Kwa hiyo mwanaume lazima awe na hawa.
Wanne.
Gari ya kwanza, ngoja mzee pale, usikate utamu. Gari ya kwanza duniani kutengenezwa, mzungu ametengenezea, ilikuwa na vitesi nne. Première, deuxième, troisième, quatrième.
Quatrième.
Ya mwisho ilikuwa ni arrière cinquième. Unaona mzee wangu? Ah, walai ni hatari.
Bo, samahani kidogo, mbona mwanamke naye yuko na hiyo vidole?
Ndio kuonesha kama yeye mwanamke yeye anapaswa kuwa ni wa kwanza kwa hiki kidole chake. Juu mwanamke yeye haoneshake kidole.
Kumbe naye anastahili ingiza wanaume wengi.
Ah, tunataka pale mzee. Mimi sijasema mwenye kuwa na hivi vidole, ndio watu wote tunaelewana Kiswahili. Mimi sijasema hivi mwenye kuwa na hivi vidole aoe wanawake wanne, sikusema hivyo. Nimesema hivi asili ya hiki kidole ni cha wanaume, kuonesha kwamba hapana mwenye kuwa navyo aoe wanne. Nisema hivi asili ya kidole kinaitwa gumba au cha wanaume, na ni asili inapatikana katika maumbile ya kila binadamu. Sawa ndugu mzee wangu, kama vile mwanaume anaoa lakini mwanamke haoi. Kwa nini hujasema mbona nao wasituoe? Hakudotea mwanamke. Na wewe ukimwoa mwanamke, wewe unampa mimba kile hakupe mimba. Kwa kuna vitu Mungu anavifanya viko ni pale ya mwanaume na hivi ni pale ya mwanamke. Kwa hiyo mwanamke unapomuoa kwanza anakuwa chini ya himaya yako, asikutawale, lazima akutii. Na wewe umbembeleze, mwite baby, my shushu, my bombo, my biscuit, anasikia raha.
Sasa Shetoma, unasemaje? Hivi vyenu vya kuoa wanawake wawili wawili, watatu watatu. Jo, baba mkwe wangu anasema ataniongeza mke wa pili. Na inshallah inabidi hapa nipate watatu kisha ndio niende na bangapi? Watatu Bukavu inshallah. Shetoma njoo msaidie inshallah. Umetoa wapi na uko wake wangapi?
Naam. Mpeni kwanza hapo. Kaka, jina lako nani tena?
Nilishakwambia mimi ndio mzungu.
Wenye mzungu. Sawa kabisa. Kaka, unaamini kitabu gani? Biblia, Korani?
Mimi naamini Biblia.
Biblia. Hivi unaamini kitabu cha Biblia? Maneno tukatosha ndani utaikubali?
Sitakubali na mimi naona mko ndani ya makosa sana.
Sawa, hautakubali. Hautakubali kwa maana unaona sisi tuko kwenye makosa sana. Si vile kaka?
Ndiyo mumekosea.
Wasikucheke kaka. Wanasema kweli. Hautakubali, ni asili ya Kikristo. Ndiyo. Sasa vile andiko nasema vile, uko na mama wangapi kaka?
Nina mmoja.
Una mama na mke
Mmoja. Huyo ni mama mmoja
pole pole na mke. Sasa uko na mke wangapi?
Mmoja.
Umoja. Warafiki
Warafiki ni wengi.
wengi kabisa. Waislamu takbir! Sisi umati Muhammad inatukataza zina. Oa chia ndani, kwa sababu Biblia inasema mwanaume uko na sifa tatu. Ili uitwe mwanaume uko na sifa tatu. Hapana wewe uko na mama mmoja na mke mmoja, unamaliza uko najikunja. Bwana, mbona mimi sijamaliza? Sasa kutoka subiri kidogo, subiri kidogo, pole pole.
Sio wanawake wala, sio wanawake. Sisi ni chenge.
Ulishasema mimi na wewe tunajiona mzungu. Kutoka 21:10.
Naam, 22:10 Kutoka.
Inasikia Wakristo wote sikilizeni haya maneno, muulize wachungaji, hii karatasi tukate ama tufanyaje? Hizi sifa tatu za mwanaume, ili uitwe mwanaume ni lazima utimize haya maneno matatu. Inasemaje?
Naam. Naam, kwa wale wapendao kusoma na kuandika,
Ndiyo kwamba
kwamba ajitwalie mke mwingine
umesikia, huyu ana mke, Mungu anamwambia ajitwalie mke mwingine, manake wanakuwa wengi.
chakula chake huyo
Kwanza ule mwanamke, ili uikale na mwanamke mzuri, mkulishe vizuri ili jioni akuchunge.
na nguo zake,
Na nguo zake usimpatie mwanamke anawakia uchi, mvike kwa kufuatana na uwezo ambao Mungu alikupeni.
na ndipo
Hapana, wewe soma vizuri. Na nini yake na ngono yake, hata mfanye nini?
na ngomo yake hata mpunguzia.
Mpe kwanza kaka, ile ni salamu ya kwanza.
Mbo wazo ni kuuliza wanawake kama wanafurahia kile mnachofanya, kama washauri.
Ngoja kidogo kabla kuuliza wanawake. Ona, kabla kuuliza wanawake, wanawake wote pale anakwambia mwanaume mzuri. Kila mwanamke tuache kwa vile, kila mwanamke kila mwanamke anajua kama ili mimi niolewe, si kwetu tuliacha chakula. Ongo kweli?
Kweli.
Sawa? Tuliacha manguo. Huku kukitanda ni lazima ndio tulifuata kunyumba. Ili uite mwanaume ni lazima upige hivyo. Hiyo ni kweli ni ongo kaka? Mzungu.
Mimi naona dhambi zinawafunga sana.
Ili isiwe zambi, ili isiwe zambi. Sikiliza sasa Mambo ya Nyakati wa Pili
Mambo ya Nyakati wa Pili,
13.
Mambo ya Nyakati wa Pili 13.
13:21. Sikilizeni hii yako ona kimbia wanawake leo taipata hapa.
Naam, Mambo ya Nyakati wa Pili 13 ngapi?
13:21.
21. Inakuja kisema
Inasemaje?
ila Abiya akapata nguvu,
Ila Abiya akapata nguvu.
akaoa wake 14,
Huyu Abiya kwa ajili alikuwa na nguvu ya kiume, anatumika kwa mke wa kwanza na rizika, anaenda wa pili anarizika, hapana chekea chini. Akaoa wake 10 na ile nguvu yake alikuwa anawachia masanamu munyumba, ama alifanya aje?
14, 14.
Shuka.
Wana 22
Kwa ajili alikuwa na nguvu. Kama una nguvu zizala wale watoto. Na binti
na binti 16.
mpe sasa. Mzungu, pole pole mzungu.
Mbo
Ulisema naamini kitabu gani?
kitabu cha Biblia
Biblia inaturuhusia kuwa na wanawake wangapi?
mumoya.
Andiko.
Mbo mimi nafuata mafundisho wananionesha. Mnaposema haramu, na sie wanawake wengi kwetu ni haramu si Kristo.
Kaka, wewe unasema siloga mdomo, mdomo nasema kwa wanawake wengi ni dhambi. Mungu anaambia Musa, toma mimi natoka Bukavu, nafika Kamanyola, sitalala na baridi. Biblia nakwambia seme, Mungu anasema ni lazima ujiongeze mwanamke. Kule ukipata mwanamke usimtamani, oa. 14 Kumbukumbu la Torati.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwa wale wapendao kusoma na kuandika maandiko matakatifu ya Mungu.
Soma 21:10-14.
21:10-14.
Inasemaje?
Naam, kwa wale wapendao kusoma na kuandika maandiko ya Mungu.
Wanakwambia ukienda kwenye vita, unaenda kwenye kushimama kwa ajili ya Mungu, usimtamani mwanamke ovyo, chukua umuoe, mtie ndani. Sikia sasa, tuone kama ile ni dhambi.
Utakapokwenda vitani kupigana juu ya adui zako, na Bwana Mungu wako awatiapo mikononi mwako, nawe
Ndio. Ndio.
uwachukuapo mateka, ukaona kati ya mateka mwanamke mzuri, ukaona kati ya mateka mwanamke mzuri, ukafanya tamaa kwake, ukaweza kumtwaa kuwa mkeo, ndipo umchukue kwenu nyumbani kwako.
Ndio. Ndio. Mpe. Kaka mzungu, ile ni kauli ya Mungu ndio anaambia Nabii Musa.
Ndiyo.
Mungu anaambia Musa, ukienda kwenye vita ulikuwa na mke, kisha baadaye kule unapata mwanamke ambaye unampenda, utamfanyaje?
Hiyo sio habari ya Mungu bali ni habari ya miungu.
Andiko. Ona huyu jamaa kama ni ya miungu, Biblia yao. Mwalimu msamani, mimi naingia kule na niko na sababu yao. Isaya.
Naam, kitabu cha Isaya kwa wale wapendao kusoma na kuandika.
Watu wanasikia, mimi najua hapa, mimi hii ni ticket. Mimi nafundisha watu iko hapa. Sikilizeni Isaya 4:1. Wanawake saba leo hapa, wanawake wengi ndio wanafanyiza biashara ili kusaidia wanaume. Sasa sikilizeni, ile kazi moja ni tulianza nayo ya mwanzo, ndio Biblia inakwambia seme uitimize hivi. Soma ile.
Na wanawake watatu.
Ana nini?
Mzee ana wake watatu.
Ana nini?
Wake watatu.
Huyu anamsemea bongo. Hii wanamsemea ongo.
Mpe mic.
Takbir!
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Mungu ashakubali
Soma kwanza ile.
Naam.
inajuzu kuoa mwanamke zaidi ya umoya.
Ile moja kitabu cha Isaya inasema, na siku hiyo wanawake
Ndio. Hapana mmoja, wanawake saba.
saba
Anapumua na cheka, wanawake saba.
watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu
Ndio. Kwanza chakula chetu hapa Kamanyola sisi tunalima, ni lazima takula chakula chetu.
na kuvaa nguo zetu,
Na kule sheria ilituambia mwanamke mtimizie mambo matatu, lakini wanasema chakula takula, nguo tutajitafutia ili tujipambe vizuri. Jioni sasa utafanyaje?
lakini
Lakini
tuite tu kwa jina lako,
tuite tu kwa jina lako.
utuondoe aibu yetu.
Maanake ongea aibu, viuno siko wanawake viuno sibane kule, ni lazima uzae na mpe. Kaka mzungu, nakuuliza swali kisha naona niulize.
Samahani kidogo.
Unamwogopa? Ngoja kidogo kabla msamaha. Nisikilize sasa.
Ndio.
Mzungu, unajua kama Mungu iko
Mungu yuko.
hivi, uko na mwanamke mmoja kwa wale watatu ambao unakuwa nao, nipatie jina mke wako mmoja.
Nyi wote ni waongo tu.
Hapana, ili mimi nigeuke mongo, nigeuke mongo, wewe hivi wewe ni mkweli. Mzungu, nipatie jina mke wako mmoja.
Mke wangu siwezi baambia hata habari zake juu naona nyie muko nyuma ya haki.
Jina yake ni nani? Ndio kabisa, ili mimi woko kwenye haki sasa. Bwana mzungu, hapa Kamanyola kuna kwa baridi.
Kunakuwa baridi? Kama baridi iko, Biblia inaturuhusu na kwambia kama baridi iko. Daudi alikuwa na wanawake wengi, kama baridi iko lakini mkamfinika Daudi blanketi mletee kifukutu. Biblia inakatala. Biblia inasema unamtafutia mwanamke ambaye kifua kingaliki kinashimama vizuri, unamtia yule ya Daudi ili apate kufanya nini? Apate joto. Ni maandiko. Hilo nakubali kaka.
Inabidi kujifunikia mwanamke moya, sio mia.
Ngoja,
Sio mia ya wanawake hapana.
Uona ngapi?
Nina umoja.
Jina lake?
Sitalitaja.
Wa pili,
Sina wa pili.
watatu.
Babibi yenyu ndio wanatumia uongo.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Wakristo tumpungie Yesu mikono. Haleluya!
Amen.
Kaka yangu mzungu anaonekana mkweli Mungu. Aibu yangu aibu yake.
Yake.
Sikilizeni sasa, mimi namsalimia sasa. Namsalimia 4:19 Mwanzo.
Naam, kitabu cha Mwanzo
4:19.
4:19, kitabu cha Mwanzo.
4:19.
Naam, inasema kwa wale wapendao kusoma maandiko ya Mungu. Inakuja ikisema kwa kasi kubwa,
Lameki.
Lameki akajitwalia wake wawili.
Umesikia wewe mzungu, epukana na kufichika wanawake wako, nyo unaogopa kutembea nao. Sisi tunakuwa na fiere. Hivi unaweza toka hapa kwenye mkutano, unafika pale anakutayarisha maji ya kuoga, chai iko hapa na chapati, na mke wako iko hapa. Utachagua nini kwa mbele? Ili kama wewe uonekana kama mwanaume, nini utakimbilia mbele?
Kuna nini na nini?
Hapa kuna maji ya kuoga, kuna chakula hapa na mke wako yuko hapa. Utachakula nini mbele?
Mbele ndakimbilia maji.
Mbele utakimbilia Waislamu takbir!
Maji.
Allahu Akbar.
Nilikwambia huu kaka, mimi narudisha maiki kwa maana nasikia aibu. Mwanaume mzima.
Mwalimu alisema wivu unatoka.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nasahihisha maneno ya mwalimu, wivu mshatoka kabisa.
Naam, kwa hiyo nadhani umsogezee mzee wangu Mike kidogo kabla ya kuondoka. Mzee Mzungu, unajua ukweli ni ukweli tu.
Ndio.
Licha kwamba tunaweza kuwa tuna kelele zetu na wivu zetu, lakini amri ya Mungu ikishasema na imesemwa. Kwenye Biblia manabii wote wenyewe waliowaka, wenyewe unajua Biblia, wenyewe walioa kuna mwenyewe alikuwa na mwanamke mmoja, isipokuwa Zakaria, Yahya na Yesu ndio wenyewe walikuwa wasilibateri. Lakini wote wenyewe walioa. Hata Yesu mwenyewe ametoka mkizazi cha umbanda, tena kwa mwanamke wa nne ambaye Yakobo amezaa kabila 12 zikatoka 144,000 wenyewe wanaahidiwa kwenda mbinguni, ni watoto ya umbanda. Kwa pamoja kusema kwamba mwanamke wako na wivu, bawe na wivu asiwe na wivu, amri ya Mungu ni ya Mungu. Ni kama vile amri ya kufa. Umpende bibi yako sana, umpende mtoto wako sana, lakini Mungu akisema atakufa na atakufa tu. Makelia upendavyo. Kwa hiyo usiwaulize wanawake juu unajua wote pale kina mama. Hakuna mwanapinga kauli ya Mungu. Kuna mwanamke anapinga sheria ya Mungu pale? Hakuna. Wote wanajua kwamba tena ile aya ya Qur'ani Mungu ametia sura ya 4, Suratun Nisa, sura ya wanawake, ili kwamba Mungu aonyeshe kwamba wanawake lazima jambo hili mkubaliane nalo. Ni sura ya 4 tena mstari wa 3 ndio kwenye inaanzia kwamba ikiwa mtoweza kuwafanyia uadilifu wa mayatima, basi wafanyie na wanawake vile vile uadilifu. Mkiweza oa wawili, watatu ama wanne. Ndio msema naishia hapo. Wewe kama utashindwa, mwalimu ametoa siri. Kuoa inatokana kwanza uwe na nguvu. Kama wewe huna nguvu, baki na mwanamke mmoja saa tala ya train. Basi shauri yako.
Samani kidogo.
Ndio mzee.
Wanawake sio mafugo za kufuga nyumbani.
Na si hatuwafugi.
Lazima uwe na umoja.
Kuwa na moja sio maana ya kufuga. Kwa sababu mfugo unaanza kwa moja. Mfugo unaanza kwa moja. Kwa hiyo wanawake si tena, ona mzee wangu, sheria ya dini ya Kiislamu Inafavorize wanawake sana, tena inawabembeleza sana. Wewe huwezi ukaelewa kwa sababu uko nje ya Uislamu. Wao wale wanawake pale wana roho kama roho za wengine. Jiulize, maana wewe ndio unaona mateso kushinda wao wenye wako ndani.
Na si tunaona ni haramu kwetu si Wakristo.
Wewe naona jua ukubali Biblia. Tumekupatia temwanyaje Yesu ametoka Muhumbanda, alitoka Muharamu.
Yesu hakuwahi oa.
Sijasema Yesu, descendance ya Yesu ni ya Umbanda. Nimekupa ushahidi. Yakobo alikuwa na wanawake wanne, ndo anaitwa Israeli, na Mungu akasema wewe Yakobo umebarikiwa kwa kuwa umeshindana na Mungu uso kwa uso. Alikuwa na aba baine. Kisha ona Mungu akasema hivi, mwa kizazi cha Umbanda wewe unatia ndani kila kabila 144,000 batoto wa Umbanda banaenda wapi? Mzee.
Asielewe walienda, lakini tunajua kama abayatuambiaka mamake mloko ya Yesu,
Mzee hapa. Mimi sijasema mamake mloko.
kama wewe ndio unamjua kama mamake mkubwa.
Inawezekana mbona hujauliza bwanake na Maria tu mzee mamake mloko na Yesu? Maana wewe unataka tuambia kama Maria alikuwa na bwana juu amuongezee mke wa pili.
Nawaza Maria ndo mama yake tu, na kuwa wa pili ama watatu.
Iko sawa mzee hajanisikia Kiswahili. Mimi siseme kwamba Maria iko kukiwenza. Mariamu, historia ya Uislamu haijasema Mariamu kaolewa. Hakuna historia inasema hivyo Mariamu kaolewa. Kwenye Biblia ndio anamsingizia uongo kwamba alikuwa ameposwa na Yusufu na alifanya naye safari bado hajawa na mimba, na baada ya kuwa na mimba alisafiri naye mkwenda mpaka Misri. Maana mnataka tuambia kwamba Yusufu kamzini Maria. Hiyo itikadi kwetu Waislamu tunaikataa, ni itikadi bandia. Kama Mariamu aliitwa Bikira Maria, kachaguliwa kwa sababu alikuwa hana mume. Na mimba yake ilionekana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hawakuzania kwa sababu alikuwa hana mume. Sasa kama Yusufu angelikuwa ni master wake, kusingekuwa miujiza ya kuzania kwamba hiyo mimba ni ya Roho Mtakatifu. Basi si alikuwa na bwana hapa. Hivi hapa nitatokea mwanamke yuko na bwana mnyumba kisha akwambia sasa no, bwanangu hii mimba nilipata sio kwenye imetokea. Haiwezekani. Kwa Mariamu hakuwa na mume, kapata mimba hana mume. Ndio maana ikaonekana kwamba mimba yake ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa mimi siguse kwa Maria, kwenye mimi nagusa ni descendance, familia uko kwenye Yesu anatokea, mababu zake ndo alikuwa na wake zaidi ya mmoja. Ukisoma Samueli wa kwanza 2:1, Daudi amepanda anamuuliza Mungu, niende mlima gani? Mungu akamwambia usipande kwenye mlima wa Hebroni, pandia huu. Daudi akapanda na wake zake wawili. Na huyu ni mmoja katika babu yake na Yesu. Boy, kama kuoa ni haramu, mbona Mungu akamwambia fukuza huyu mmoja? Hapana. Lakini andiko mwalimu anakuambia ukichukua mke mwingine mtimizie haki yake. Yule wa kwanza nguo zake, chakula chake, na kwenye pale fasi ya piu piu mtimizie. Mpe mzee, umenielewa mzee wangu? Ni maandiko tunasomeana, usinipinge mie.
Hapo mngali makosa sana, siwezi elewa ile.
Makosa ni yangu mimi au ni kwenye imeandikiwa?
Hiyo kama ni andiko iliandikwa na wa miungu, sio Mungu kawaida.
Maana Biblia imeandikwa na miungu.
Biblia ni ya kweli, inafundisha vizuri, haifundishi kama wale.
Andiko yenyewe alitoa nje ya Biblia, ndani ya Biblia. Mzee, andiko le mwalimu alitoa ndani ya Biblia ama nje ya Biblia?
Ni ya miungu hiyo.
Ya Biblia. Kwa hiyo mzee anaamua kutokana na Biblia. Mzee, wewe ungesema hivi, wewe ungetuambia hivi, ewa Waislamu nyinyi mko mnaniambia kuoa mwanamke wa pili, mie niko tabani, mnipatie formule, tukupe tangawizi hapa. Sema ukweli. Vyote viko hapa hapa. Wewe utie gia kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne. Banamletea trisheri.
Mbo sie mafundisho yetu sio kusema tu wengi, niliwaelezea vile.
Najua hamna nguvu.
Na hiyo sio juu ya nguvu,
Hakuna heshima gani unakatala Biblia?
tunaheshimu haki za kila mtu. Mkishaoana mna upendo ya kuileana nyi wawili, sio ya kuenda na waoa, hapana, sio kawaida.
Tena mzee, mtu akikuona vizuri. Mtu akikuona vizuri, Ewa, hata nisitoe siri nje. Roho Mtakatifu ashaniambia. Najireserve. Msomaji chukua mic.
Mbo samahani kidogo, mimi natoka, mwingine atanigomboa.
Inshallah. Kwa yule mwenye anakuja na andiko ateremke nayo, yeye aje aitetee ile andiko. Mzee wewe silimu, mzee wewe silimu, tumpe chai ya tangawizi, tukupige mke wa pili na watatu. Unajua mtu akiwa nani aenee sawa sawa, unaanza kulaumu vitu vingine. Ukiwa na mguu mmoja unaanza kusema eti kutembeza kinga ni haramu. Ndio uko na kipande cha mguu. Kaka karibu.
Haleluya.
Nani haleluya? Ni bato ya iko kule Mdaki Kivu.
Banisomea Korinto wa kwanza.
Sio salamu, tusalimiane kwanza ndugu.
Jambo jambo.
Jambo sana, naitwa Upanga wa Radi. Sio unaitwa nani ndugu yangu?
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu Mzungu.
Na wewe mzungu?
Ndio.
Mbona uko mweusi?
Akili yangu ya kizungu.
Haya, kanisa yako?
Mie niko Mkristo.
Uko Mkristo? Hiyo ni dini, nauliza kanisa. Ukristo dini, nauliza kanisa.
Niko mkanisa ya Mungu.
Kanisa ya Mungu.
Ndio.
Mbona Mungu hana kanisa?
Munisomee
Ngoja kwanza, utaenda kuswali lako, sijakataa ndugu. Tuonyeshe kwanza watu waelewe vizuri.
sio swali mie.
Na mimi sisemi kama ni swali, nataka tu ieleweke kwanza kama Mungu hana kanisa. Ala, unakuja kwa mada gani?
Ni
Hii ya mzee ya ukiwenza au vipi?
ya mzee hapa hivi.
Haya, leta hoja sasa ndugu yangu.
Nilikuwa na andiko ya nisomea iko ku 1 Corinthiens
Ndiyo. 716.
1 Corinthiens 7
1 mpaka 6 au mpaka 5.
1 Corinthiens 7
Ndio hiyo mimi naijua. Wakorintho wa kwanza 7:1.
Naam, inakuja ikisema, ole wapendao kusoma na kuandika.
Ndio. Ndio.
Basi kwa habari ya mambo yale mliyoandika, ni heri mwanaume asimguse mwanamke.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Sawa.
Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume awe na mke wake mwenyewe,
Aha. Aha. Kwa sababu ya zinaa akila mwanaume. Aha. Sawa. Hapo ndo naishia au endelee? Mpe kwanza anasema hapo. Eti hapo au endelee? Ashuke kidogo.
na
Tia mic vizuri msomaji.
kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Ndio. Sawa. Ndio. Aha.
Mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mume haki yake.
Sawa. Ndio. Sawa.
Mke hana amri juu ya mwili yake, bali mumewe.
Sawa. Ndio. Ndio.
Vivyo hivyo mumewe hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe.
Sawa kabisa. Ndio. Msinyimane, mpeane piu piu.
Msinyimane, isipokuwa mpeane kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena.
Aha. Aha. Sawa, mkimaliza sali mnarudi tena.
Naam, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kenu.
Aha. Sawa. Sawa. Hapo sawa na eti hapo. Shida nini?
ndio sasa nilipenda kujua ile kipindi kile mulisema kama mwanaume anapasha kuwa okay, anapasha kujiongeza wanawake wanne.
Ndio.
Okay.
Paulo.
Okay, kitabu cha Biblia anasema kama na mwanaume hakuna mke na mke wake ndio.
Ndio. Ndio.
Hawakusema wanawake.
Ndio.
Sasa wanatuambia ke tusiongeze tupunguze.
Ndio.
Kama ye andiko ya bongo.
Ndio.
Mkamate Biblia muichane.
Kaka, inawezekana labda mwachie mikro. Kaka, uko na haki ya kutoa andiko na unaturekomande kwa hiyo andiko. Inaonekana kwamba sie ndio tunaongeza, wewe unasema sawa. Mtu ungefanya comparison, si tulisema sawa na akili yetu au tulisoma andiko? Ndio tuambie kama sisi tumeongeza.
Mo.
Ukisema mbona, mimi nasema mbona inakuwa mbombo. Nani atainyonya?
Kitu
Anataka utuambie yenye mwalimu alisoma alitoa hapa ilikuwa ni andiko au ilikuwa ni akili yake?
kiko pale vile tunapasha kuelewa kitu kilikuwa mu Ancien Testament na mu Nouveau Testament.
Aha. Maana wewe unatuonyesha kwamba unadelimite ku Nouveau Testament, Ancien Testament huitaki.
Bo.
Weke wazi. Alafu mimi nikuchambulia andiko yako la Nouveau Testament. Wewe niambie hivi, mimi habari za Nouveau za Ancien Testament sizitaki. Ndio habari ya kuoa na kuolewa tumepata kwa Ancien Testament. Lakini wewe umetoa Nouveau Testament maneno ya Paulo. Ndio unataka tuambia ni tukatae Ancien Testament.
Nilipenda tu kujua tu kama ndapata hii andiko wala hapana.
Ndio sasa ungeuliza, pengine labda wewe hujaielewa hii andiko vizuri.
Nilikuja hapa hivi juu ya andiko.
Sawa, ngoja sisi nikusaidie kidogo. Msomaji, hii andiko lake ile ametoa, soma 6 yake sasa.
Naam. Naam, 6 inasema,
Sikia haya maneno kwanza, anza moja kidogo nimpuze Kiswahili kidogo. Ndio ndugu yangu, hii andiko ukaishikilia, unaambia watu wote wao wazinifu. Soma hiyo.
basi kwa habari ya mambo yale mliyoandika.
Ndio. Paulo anasema kwa habari ya mambo yale mlioyaandika, hapana yenye Mungu aliwaambia. Ni watu ndio wamejiandikia, ndio Paulo.